Halo, habari za leo. Zile 4R za Mheshimiwa Rais nazipenda sana, zimekaa vizuri, zimekaa vizuri. Rais wetu alikuwa ameziweka vizuri kabisa. Nadhani kuna watu wengine, baadhi ya wengine ambao hawakuzielewa vizuri, nadhani hivyo hawakuzielewa vizuri. Labda Mheshimiwa Rais atapata tena wasaa mwingine, nafasi nyingine tena nzuri ya kuzielezea vizuri, labda tena kwa mara nyingine, ili watu waweze kuzielewa vizuri zaidi. Lakini zilikuwa zimekaa vizuri na zimekaa vizuri kimsingi. Ni mimi binafsi napenda ile resilience. Ustahimilivu. Ustahimilivu. Ile R ni nzuri sana. Ile R naipenda sana. R hiyo naipenda sana. Resilience, ustahimilivu. Na kimsingi Mheshimiwa Rais alitolea hata mfano hii resilience pale alipowaita kina Tundu Lissu, mwenyekiti wa vyama, wenyeviti wa vyama mbalimbali vya siasa, nadhani vya upinzani, vitu namna hiyo, na watu mbalimbali alipowakaribisha, Wakakaa wakazungumza, wakapeana mikono, wakala, wakanywa. Ilikuwa nzuri sana, tulifurahi wa Tanzania tulifurahi kwamba Mheshimiwa sasa anatupeleka kuzuri sana. Tulifurahi. Na kimsingi kunapokuwepo na hali ya ustahimilivu. Ustahimilivu inapendeza, inapendeza, taifa linapendeza, Naona ni kama wacheza mpira vile. Unajua hapa niko uwanjani pia, Natembea tembea, nafanya fanya mazoezi kidogo. Sasa ni kama wacheza mpira uwanjani. Timu A na timu B, unaona wanaposhindana hakuna magomvi, hakuna kupigana, hakuna kuburutana, hakuna hivi na hivi. Wanashindana kwa amani. Wanashindana kwa nini? Kwa amani. Hata kama timu A itaonekana kuwa na nguvu hivi na hivi, au timu B itaonekana kuwa na nguvu hivi na hivi, lakini wanapendana, wanashindana kwa amani. Unaona? Shinda kwa amani, na baada ya mchezo hata kama wakifungwa magoli 200, baada ya mchezo wanapeana mikono. Unaona, wanapeana mikono, wanafurahi, wanapendana. Kwa hiyo zile 4R bwana zilikuwa ni nzuri, lakini resilience, kwangu mimi naipenda zaidi hiyo. Napenda sana ustahimilivu, ustahimilivu. Hali kadhalika hata kwenye habari za siasa hizi. Hata kwenye habari za siasa hizi. Naona mama alionyesha mfano mmoja mzuri sana. Mmoja mzuri sana. Mmoja mzuri sana. Na mimi ningeshauri hivyo kama mtumishi, ningeshauri hivyo kwamba siasa zisiwe vita. Zisiwe vita. Zisiwe vita. Watu washindane kwa hoja, watu wapendane, watu washindane kwa maneno, kwa upendo, washindane kwa hoja. Washindane kwa hoja, sio kushindana kwa ngumi. Sio kushindana kwa mijeredi na mateke na vitu vya namna hiyo, unaona? Kwa hiyo nadhani mheshimiwa wetu huyu Rais Samia Suluhu Hassan tumuombee sana. Tumuombee sana. Kuna watu nadhani hawakuielewa. Hawakuzielewa hizi 4R. Nafikiri hivyo, mimi ni mawazo yangu, usinihukumu katika hayo. Lakini nadhani kuna watu hawakuzielewa, au kama walizielewa hizi 4R basi wanajaribisha kujisahaulisha kama vile hawakuziona wala hawakuzielewa. Lakini mama alikuwa amepanga vitu vizuri sana. Vitu vizuri sana. Zile 4R hizo, safi sana. Safi sana. Kwa hiyo ustahimilivu ni wa muhimu sana. Tena katika habari za siasa, watu wachukuliane. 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 Washindane kwa hoja. Lakini baada ya hapo wakae meza moja, wazungumze, wale pamoja, wanywe pamoja. Unaona? Unaona kama nyakati hizi kwa mfano, nyakati kama hizi pembezoni huko vijijini, wapi huko pembezoni kule. Tutakavyokuwa tunakaribia campaigns anza hivi. Ndugu, wananchi wanakuwa ni kama vita, ni kama vita. Wewe unajua ni kama vita. Huyu chama fulani, huyu chama fulani, ni kama vita. Na kimsingi kuna wanaopoteza maisha pia kwenye nyakati hizo. Kuna wanaoumia, kuna wanaoumizwa kwenye nyakati hizo. Sasa unajiuliza hizi siasa za Tanzania namna gani? Namna gani? Namna gani tutakwenda wapi? Hizo ni siasa za namna gani? Kama vita hivi, kama vita hivi, bifu. Vijana waziita bifu. Si unajua? Yaani bifu mbalimbali, wakijua kwamba huyu sijui ni chama gani, sijui huyu ni chama gani, sijui ni bifu. Yaani nyakati ni nyakati za hatari. Kiasi kwamba walio wengi tunasema sasa kumbe kama nyakati hizi zikifika za uchaguzi na kampeni, watu tukae ndani. Tukae ndani basi, tukae ndani maana ni hatari. Naona kwa nini? Ni kwa sababu ya kukosekana kwa kitu hicho ambacho mama alisema ni resilience. Sasa resilience, ustahimilivu, watu hakuna hali ya kustahimiliana. Sana sana nasema nyakati za kampeni, nyakati za uchaguzi. Kunakuwa hakuna nyakati za kustahimiliana.
Nyakati za kuchukuliana, kuvumiliana. Naona kushindana katika amani, kushindana katika furaha, kushindana katika upendo. Naona sasa ni mfumo ambao tunaogopa. Mfumo ambao tunaogopa kama watumishi wa Mungu, tunaogopa kwamba taifa linakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Ndio maana unaweza ukajikuta hata wao wakati mwingine hata wapiga kura wanaweza kupungua, kujiandikisha wakapungua. Kwa nini wanapungua? Kwa nini wanapungua? Hakuna anayemkataa. Yaani namaanisha hivi, hakuna asiyempenda rais. Hakuna. Tunampenda rais, watu wanampenda rais. Lakini mazingira yanayokuwa yametengenezwa yanaogopesha. Yanaogopesha. Naona? Yanaogopesha. Hakuna asiye, yani hakuna mwenye vita. Hakuna mwenye vita na Tundu Lissu, hakuna mwenye vita na Rais Samia, hakuna mwenye vita na John Heche, hakuna mwenye vita na nani mzee huyu? Huyu mzee nani huyu? Mzee nani huyu bwana? Okay. Mzee nani, mzee nani, mzee nani? Basi nimemsahau. Mzee amezeeka sana hivi. Hakuna mwenye vita naye. Unaona? Hakuna mwenye vita naye. Hakuna mwenye vita na Amos Makalla. Hakuna. Lakini maneno yanayotoka miongoni mwa watumishi wa Mungu hawa, miongoni mwa wanasiasa hawa, yanaonyesha kwamba watu hawako tayari kuibeba ile ara ya resilience. Hawako tayari. Ni kama hawako tayari, hawako tayari kuitendea kazi hiyo ara. Hawako tayari. Unaona, hawako tayari. Ni kama hawaifahamu, hawakuisikia, hawajawahi kuiona. Watu hawako tayari. Sasa Watanzania wengine lazima waogope. Lazima waogope. Lazima tuogope kwamba tunakwenda wapi. Lakini mama alikuwa amefanya kitu kizuri. Kitu kizuri sana. Mama alikuwa amebuni kitu kizuri. Naona zile 4R 4 mimi naziona kwamba ni za msingi sana. Zingerudiwa, labda ni mawazo yangu hayo. Zikaeleweshwa kwa watendaji kazi wake walio karibu naye, kwa makada mbalimbali, viongozi wa siasa, kila mtu akaifahamu, akazifahamu. Mbona Tanzania ingekuwa paradiso tu? Mbona Tanzania ingekuwa paradiso tu? Kampeni zinafanyika, siasa zinafanyika, lakini siasa za amani, siasa za furaha. Watu wanashindana uwanjani, wanashindana kama vile wanataniana vile. Unaona? Kusiwepo na ile double standard. Double standard. Huyu alichokisema hakina shida. Hakina shida. Kumbe amesema neno moja la hatari sana. Lakini huyu alichokisema ndio kina shida. Huyu alivyosimama hivi hapana. Lakini huyu akisimama hivi huyo sawa sawa. Huyu akienda huku huyo sawa sawa. Huyu akirudi hapa huyo hapana. Huyu akivaa hivi huyo hapana. Huyu akivaa vile huyo sawa sawa. Yaani hizo ni double standard ambazo ni za kutosha na tunaziogopa na tunaogopa. Tunaogopa. Lakini anyway, sisi kama watumishi wa Mungu, hebu tuendelee kuliombea taifa la Tanzania. Na narudia kusema hivyo kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tumuombee. Tumuombee tukifika pale, acha itikadi zako za siasa bwana. Acha udini, udini, roho za udini hizi ni mbaya. Udini, udini, kwa vile anayezungumza hivi ni Mkristo, kwani nimtukane? Kwa vile anayezungumza hivi ni Muislamu, nimtukane? Kwa vile sasa hizo ni, huo ni ujinga. Huo ni ujinga. Huo ni ujinga. Yaani huo ni nini? Ni ujinga. Usirukie kumtukana mwenzako kwa sababu umeona ni sio dini yako. Hapana. Hebu angalia kinachozungumzwa, pima, tafuna, chambua, alafu uweze kuchangia jambo. Mimi nasema hivi, tumwombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumwombee. 4R hizi zilikuwa na maana kama Watanzania, kama walio watendaji wa karibu na rais, watendaji wake wangezielewa. Kama makada wanaozunguka nchi nzima wangezielewa. Sikuwa ni kitu kizuri. Na sasa utaniambia Samia Hassan sasa ni mbaya, ni hivi ni hivi. Yeye sio mbaya kiasi hicho, lakini inawezekana wale wanaomsaidia kazi. Sasa mtu mwingine atasema hapana, anawatuma yeye. Sasa mimi sijui kama anawatuma yeye, lakini kimsingi ninachosema ni kwamba hizi 4R ilikuwa ni direction nzuri, mwongozo mzuri, dira nzuri na ramani nzuri. Niwatakie maombi mazuri kwa Watanzania. Tuende kuomba. Tuende kuomba, tumwombee rais. Na tunayosema haya, najua wapo wengine watachambua mambo fulani fulani ya kuwasaidia. Wapo wengine ambao wanaona hamna shida, hakuna tatizo. Kila mtu anaruhusiwa kuchangia kama anavyoweza na kushauri kama anavyoweza. Mimi hapa nashauri mawazo yangu pia. Lakini majukumu yangu mimi kama mtumishi wa Bwana ni kuliombea taifa la Tanzania. Nitamwombea rais daima.
Nitamwombea hata kama watu usimwombee hivi na hivi na mimi nitamwombea rais daima. Mungu anaponionyesha mambo mabaya juu ya taifa, juu ya rais, juu ya viongozi wa Tanzania, wajibu wangu ni kumwombea. Majukumu yangu ni kumwombea, ni kuliombea taifa. Lazima nitamwombea tena kwa dhati. Rais akipona, taifa linapona. Rais akipona, taifa linapona. Asante. Nikutakie majukumu mema. Bishop Kandaguza naongea hapa.